Ni jambo la kumshukuru Mungu kukutana tena kwa mara nyingine tukiwa wazima wa afya. Ni matumaini yangu ni wazima wa afya. Kwa mara nyingine tena karibu katika chaneli yako ya Samoocoolingsystem. Kama kawaida yetu kufahamishana, kujuzana juu ya matumizi ya AC pamoja na vifaa vyake. Kabla ya kuendelea ya kuambia nini kinafanyika siku ya leo, ningependa kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe ili uendelee kupata video zote zinazotumwa katika channel yako ya Samoocoolingsystem. Leo kwa mara nyingine tena tunakuja na kitu kipya. Kama unavyoona mbele yako, hii ni compressor, capacitor, compressor lead. Leo nitaonyesha jinsi ya kuwasha compressor na vifaa vyote nafikiri vimekamilika hapa. Kwa tutaoneshana jinsi ya kuwasha compressor, na ningependa tuanze ili tusichukue muda mrefu. Kwenye kuanza hapa ni lazima uhakikishe compressor yako iko vizuri. Kama una uhakika compressor yako iko vizuri, basi uta connect moja kwa moja compressor yako ready, na kama unahisi compressor haiko vizuri, basi utachukua clamp meter kwa ajili ya kupima hizi terminal, ujihakikishie kwamba compressor iko safi. Kwa hiyo tuanze kazi yetu ya kuwasha hii compressor. Hiki kifaa kinaitwa contactor. Ni kitu muhimu sana katika mfumo wa AC. Kwa hiyo jitahidi au unatakiwa uwe na hichi kifaa unapotaka kuwasha compressor yako. Ijapo kwamba inawezekana ukawasha compressor direct bila kutumia hii contactor, lakini vyema ukapata contactor ili uweze kuwasha compressor yako katika usalama zaidi. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi letu la kuwasha. Hapa tunaweka mambo sawa. Tunachukua compressor yetu lead kama tulivyofahamishana darasa lililopita kwamba waya wa running unakaa sehemu moja na waya wa neutral ambao ndo sehemu hii hapa. Huu ni waya wa neutral na huu ndo tunafanya waya wetu wa running. Huu mwekundu ndo tunafanya waya wetu wa running. Kwa hiyo tunachomeka hapa, na huu waya wa starting kama tulivyosema kwamba unakaa peke yake, tunaweka hapa peke yake. Na huu waya wa common ambao unatakiwa uende kwenye live, tulisema kwamba huu hauendi kwenye capacitor, huu unakuja moja kwa moja kwenye live, ambao live yetu tunaichukulia kwenye hii contactor, tunachomeka hapa. Na hizi terminals zilizobaki hapa tunazichomeka kwenye compressor, ambao hapa tunaweka kwenye upande wa starting, hii tunaweka upande wa running, na hii hapa iliyobakia tunaweka kwenye upande wa common ambao ndo live. Kwa hapa kila kitu kipo sawa. Kabla ya kuwasha unatakiwa uhakikishe system ya wiring ipo sawa ili usije ukasababisha matatizo kwenye kuwasha compressor yako. Kwa hiyo hapa waya yetu wa running umekuja kwenye waya wa neutral, starting iko peke yake, na waya yetu wa common imeenda moja kwa moja kwenye live. Kwa hiyo hapa kila kitu kipo sawa.
Tunawasha compressor yetu, na kutokana na contactor yetu haina waya wa contactor ambayo inatoka moja kwa moja kwenye indoor, yani mashine ya ndani. Kwa hiyo haiwezi kuwaka automatic hapa. Kwa hiyo lazima tubonyeze sehemu hii ili compressor iweze kuwaka. Kama ingekuwepo ule waya wa kutoka moja kwa moja kwenye mashine ya ndani ungechomeka hapa. Kwa hiyo pale ambapo mashine ya ndani ingewaka na huku mashine yetu na compressor yetu ingewaka. Ila kutokana na tunafanya hapa kwa kwenye kufunzana, kwa hiyo hatuwezi kupata ule waya wa mashine ya ndani. Kwa hiyo lazima hapa tubonyeze ili compressor yetu iwake. Kama unavyoona hapa compressor imewaka na iko vizuri na hakuna shoti yoyote iliyotokea, kwa sababu tumetumia njia sahihi, tumehakikisha kila kitu kipo sawa, ndio tumewasha compressor yetu. Kwa hivi ndio jinsi ya kuwasha compressor katika njia sahihi. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ili uendelee kupata video zinazotumwa katika channel yako ya Samoocoolingsystem. Asante sana.